Wangu. Mke wangu.
Abe.
Njoo mara moja. Unajua tuko ndani tumeongea sawa, lakini nimejisahau kitu kimoja hapa. Sawa. Atakuja baba mwenye nyumba, tamkabidhi hii shilingi 45,000. Sawa. Mwambie kiasi kingine kilichobakia tutakuwa tunampa kidogo kidogo. Tukawa tunajua wewe mwenyewe mambo kidogo magumu. Sawa.
Nasema.
Na hana shida, nilimuelekeza, kwa hiyo atakuja kuchukua baadaye. Sawa.
Na na hela gani?
Baki salama.
Nipe langu.
Jamani, subiri, subiri basi, subiri, subiri, subiri nikwambie.
Nipe langu. Nipe.
Lakini si nilikwambia kwamba nivumilie nitakupatia pesa yako.
We, nimekuvumilia mara ngapi?
Ah, subiri basi.
We usinichanganye nakwambia.
Lakini sasa mbona unapenda kuongea sana? Nimekwambia mimi nitakupatia pesa yako.
Nipe langu. Shenzi ni nini? Unajua mimi nimecheza mchezo na malengo yangu, umenisikia? Kuna mambo yangu nataka niyafanye, unanipa hela nusu nusu. Mimi nilivyokuwa natoa nilikuwa nakupa nusu nusu. Tena usinizoee, umenisikia? Tena iwe mwanzo na mwisho kuchezesha mchezo afu kuchezesha uwezi. Umenielewa wewe? Muangalie vile. Na hiyo niliyobaki nimekusamehe. Nimekuwa kama nimetoa sadaka kanisani, sijaenda muda mrefu. Cheza na vingine.
Odi. Aisha.
Abe. Baba we.
Mama.
Karibu.
Asante. Sasa mama, bwana nimekuja hapa, baba niliongea naye. Akaniambia kwamba nije hapa atakuachia hela yangu ya kodi.
Ah, kuhusu hela ile. Baba mwenye nyumbani.
Mama vipi boss, sikuelewi, mara umevunja vidole, mara umefanya hivi, mara sunini.
Hamna. Hamna baba.
Kwa hiyo baba kuniambia kwamba nije chukue hela kwako leo, Hajaacha hela, si ndio? Sasa sikilizeni. Kwa sababu mimi naona mnaniletea mchezo mchezo. Hii nyumba hii sijajenga mimi na baba yenu. Hamjachangia chochote hapa. Si tumeelewana? Sasa akija wewe baba, mume wako umwambie kama mmeshindwa kulipa kodi, basi hapa hii nyumba itawashinda. Si umenielewa? Umenielewa? Mfikishe sasa salamu hizo. Hii mkunisumbua sumbua kote kule, mimi nikajua labda nakuja hapa nakuta hela, kumbe hamna kitu. Wajinga wakubwa.
Rudi. Nimekwambia rudi. Rudi. Aisha.
Habari yako? Kwani kuna nini hapa?
Mke wako namdai hela yangu. Anajifanya yeye kijumbe, anachezesha mchezo, alafu anadhulumu hela za watu. Kwa hiyo atoke anipe hela yangu. Mimi nimecheza mchezo kwa malengo yangu.
Unamdai shilingi ngapi?
Namdai 80,000.
Wewe Aisha. Huyu anakudai ama hakudai?
Huyu
Nakuuliza wewe, huyu anakudai au hakudai?
ananidai, ananidai.
Anakudai shilingi ngapi?
Ananidai shilingi 80,000.
Hivi pesa nyingi yote ulikuwa unafanyia nini? Una matatizo gani wewe? Dada, mimi ni kwanza nikuombe samahani, sawa? Na naomba kitu kimoja. Nipe siku 3, sawa? Siku ya 4 njoo uje kuchukua hiyo hela yako 80,000.
Sitaki ahadi ya maneno kakangu. Kwa heshima yako tu, sitaki ahadi ya maneno. Naenda, nikirudi hela yangu niikute.
Shehe kunisaidia ndani hata 100,000 hapa. Kwa sababu matatizo yote ndani nafanya mimi. Hizo hela unapeleka wapi wewe? Unafanyia nini wewe hizo hela? Hello. Kweli tukosea vyote kabisa.
Baba mwenye nyumba. Shikamoo baba.
Wewe unaona shikamoo yako unaweza kulipa kodi? Eh? Nimemkuta mmeo? Eh?
Na yupo.
Aya, niitie. Nimekwambia niitie mmeo. Wewe Bhailam. Bhailam.
Namba. Ah, baba, sawa.
Shika na wewe kama unaona ni mali. Hivi wewe jamani uko vipi wewe? Eh? Umeniomba unilipe kodi nusu nusu, nikakukubalia. Eh? Kodi yenyewe kulipa inakupa utata. Eh? Siku ile umeniambia kwamba hivi nije nyumbani utakuwa umemwachia hela mke wako. Nakuja hakuna hela.
Aisha. Kwa unataka kuniambia ile pesa niliyokuachia umwachie baba wa nyumba hujampa?
Eh bwana sikiliza. Wala tusisumbuane hapa. Ikifika saa 12 huo miama. Baina ya hapo nataka hela yangu ya kodi yote. Umenielewa?
Aha, dunia, dunia, oh, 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 dunia, dunia. Mbona unaniadabisha dunia, majanga kwangu mimi dunia, matatizo kila kukicha dunia, huzuni ipo na mimi dunia, nimekosa.
Hivi unaweza ukaniambia hizo pesa wewe unapeleka wapi? Na unafanyia nini? Sinaongea na wewe. Unapeleka msikitini? Unapeleka kanisani? Ha? Hivi ni mwanamke wa aina gani wewe? Baada ya kukaa chini na kuwaza maendeleo, tunafanyaje katika maisha tujenge nyumba? Umenunua kiwanja mama? Ah, umenunua kiwanja? Sasa hizo hela unapeleka wapi wewe mwanamke? Una matatizo gani kwenye haya maisha? Una kituo cha watoto yatima? Hata siku moja sijawahi kusikia hata kunishauri tupeleke pesa huko. Tununue mahindi, tununue mchele tupeleke huko. Hata siku moja hujawahi kunishauri hivyo. Ni ujinga ujinga tu yani. Ushenzi tu mnawaza nyinyi. Usitaki kuniambia kwamba nimekosea kuoa. Wewe mwanamke wewe. Yaani mimi nimekuachia hela, yule mzee mtu mzima yule, tunakaa kwenye nyumba yake, tunalipa kodi. Kodi yenyewe maisha yenyewe ya kusuasua, tunalipa kodi hivyo hivyo, unga unga mwana. Nakupa 45,000. Hai, umepeleka wapi hela hiyo ya mzee? Una hela wewe ya kulipa kodi? Anatudai hapa miezi 6. Una 280,000 wewe? Una. Hasa una matatizo gani wewe? Wewe Aisha, Tu nimechoka. Haki ya Mungu nimechoka. Sasa ni wewe. Nikwambie tu. Tafuta hiyo hela mpaka saa 12 umpelekee mama mwenye nyumba hela ya kodi ya miezi 6. La si hivyo, pita ndani, kusanya kilichokuwepo chako.
Mume wangu, nisamehe.
Yaani wanawake wa siku hizi yani ni hopeless nonsense kabisa yani. Kwa hiyo mimi nikitoka nikiona naenda kutafuta pesa huko, wewe huko nyuma kumbe unachukua tu hela za maendeleo. Sisi tunatakiwa tufanye maendeleo, tununue kiwanja, tujenge nyumba yetu tuishi. Mnapeleka peleka kwenye mashughuli huko. Unajitia kijumbe, kijumbe, wewe kijumbe, kijumbe gani wewe? Hata siku moja mume wangu chukua hii hela, nenda kaongeza kwenye mtaji wako kwenye biashara huko Kariakoo. Hakuna. Ushenzi tu. Sikutaki. Chukua vitu vyako uondoke. Mbwa wewe.